Jana bwana yake alikuja saa 3 na tukaenda kulala. Sasa tulipoenda kulala saa 4:30 tukasikia ndulu. Kuamuka tukagonga gonga mlango, tukapiga ndulu, tukaita majirani. Majirani walipokuja, jamaa akafungua mlango na akakimbia. Si tukaingia ndani kuokoa Purity. Kuingia ndani kuokoa Purity akapelekwa hosi. Kupelekwa hosi tukatoka nje tukapata huyo jamaa amemalizwa. Alikuwa anakuja, akikuja anakaa siku 4, wiki moja anaenda. Saa hii jana vile alikuja ndio tu kwa tunajua kama ako na ubaya, alikuanga tu anakuja. Walikosana mwezi wa 3, sikumbuki tarehe. Alikuwa amekatakatwa mikono na kichwa. Sijui kama kuna mahali pengine, but mahali niliona ni mikono na kichwa.
You are suffering domestic violence, please call us on 0700 346405. I'll repeat again, we have a safe place as Makueni County. 0700 3464 and 05. And I would like to ask the National Emergency Committee to actually treat the issue of mental health as something that needs to be dealt with quickly, because this guy must have been sick, and many more that are battering their wives to death. Last night in the media, there were two cases of this kind. So we are saying we cannot take this anymore as women of Kenya. We are not taking this as women of Makueni, and we are saying you mother, you lover, a woman, a man, if you find that you are being threatened, I have given a number you can call. There are guidelines and also of how you actually can get to our safe place. We have a safe place. We won't tell you where it is, but call this number. You will be guided to where you should go. Mental health. Mental health is something that we need to deal with, especially for as effect of the COVID-19. Yep.
Na kuna mtu ameoa msichana yangu na jana alikuja. Kukuja alikuja kuangalia bibi yake na anakujanga. Kukuja vile alikuja hakunikuta karibu. Akanipigia simu mahali nilikuwa nafanyanga kazi, kuna mahali napunga ng'ombe. Akanipigia simu akaniambia anakuja. Nikamwambia ni sawa tu karibu, kwa sababu ni mtu tunamjua ati ameoa mtu wangu. Tukakaa tukakaa tukakaa. Saa 12 pia akanipigia simu akaniambia niko karibu. Nikamwambia siarudi kwa nyumba, ukifika utaniambia niko mahali nafanyanga kazi. Kufika kwa njia akanipigia akaniambia niko karibu kupika. Mimi nikatoka huko nikakutana naye. Tukakuja. Kukuja mimi nikakuja nikamkaribisha. Tukakula chakula. Kumaliza kukula chakula nikamwambia acha nirudi mahali na kuanga niangalie ng'ombe inarudi. Akaniambia ni sawa. Taongea na watu wangu asubuhi. Acha nilale. Nikamwacha hapo kwa kiti akilala. Na mimi nikaenda. Kwenda nikakuta mahali nafanya kazi wamelala. Mimi nikarudi. Kurudi ndio nikasikia nduru nikiwa kwa njia. Kakuja nduru inapigwa. Nikaingiza mkono kwa mlango nikakuta umefungwa pande ya ndani na kiburi. Nikaanza kupiga nduru. Kupiga nduru, kupiga nduru. Akafungua mlango. Akatoka akakimbia, kukimbia mimi kuingia ndani na nione msichana iko namna gani. Nikaanza nduru, nikakuta amekatakatwa kichwa, mikono yote. Watu wakaingia kwa nyumba tukaanza kuangalia tutafanya namna gani. Ndio akapelekwa hospitali. Kumaliza kupelekwa hospitali, kutoka nje tukakuta mtu ameoa tayari huko nje. Alikuwa anakuja anakaa siku 2 3 hivi wiki anaenda.
Kwa hivyo nyinyi hamkuona labda anaweza fanya lolote mbaya?
Sikuwa na hiyo chochote kwa sababu sikuona akiwa na nia mbaya na anakujanga. Vile anakujanga hapa siwezi sikia akimtishia akamwambia kama anaweza muua.
Na wewe ulikuwa unajua wamekosana?
Vile alikuja. Vile alikuja si alikuja na akamfuata akakuja Wakaongea, mwanaume akaenda, ndio akakuja kurudi baadaye.
Mimi naitwa Jeremia Makau, Chief Nduluku. Jana kitu kama saa 4 nilipigiwa simu na mtu kutoka kwa hii mboma, akaniambia kwamba msichana kwa jina Purity Muthoki Makau amekatakatwa na bwana yake. Nikamuuliza vile hali yake iko, akaniambia hali yake ni mbaya na alikuwa anataka nifanye usaidizi wa gari ili aweze kupelekwa hospitalini. Nilikuwa nimelala na wakati nilikuwa najitayarisha, naye assistant chief wangu akanipigia simu kwa hii area, akaniambia amepigiwa simu na akapatiwa the same message. Nikamwambia kwa sababu kwake ni karibu kuliko mimi, akimbie ninapojitayarisha nami nikuje. Sasa chifu akakimbia, na nilivyokuwa karibu niondoke nyumbani, akaniambia amefika, msichana ameumizwa sana na yule bwana yake ameanguka mahali na ni kama hata naye ameumia. Nikamuuliza kama pengine bwana yake amekufa ama msichana akakufa, akaniambia kuna mtu amekufa, wote wako hai. Na hapo kidogo a neighbor akakuja na akabeba huyu msichana, wakamweka kwa gari, wakampeleka wote. Walipokuwa katika hali ya njia ya kwenda, nami nilikuja na kukuja nikakuta watu wengi wako hapa nyumbani. Kufika kwa gate nikakuta yule bwana amelala pale nje, na nilipomwangalia mimi nikaona huyu ni kama amekufa. Na hapo hapo nilikuwa nimejulisha wakubwa wangu, nilikuwa nimejulisha ndio, nilikuwa hata nimejulisha ofisi ya police station ya Mbumbuni, na wakaniambia they are on the way coming. Tukagoja kitu kama saa 7 ndio walifika, na walipofika wakakuta tayari huyu bwana amekufa. Wakajaribu kuangalia mahali msichana amekatakatiwa, wakachukua panga, kwa sababu kulikuwa na panga ilikuwa na damu sana kwa ile nyumba. Mahali naye huyu jamaa alikuwa amelazwa, wakaona siri kulikuwa na mawe, wakachukua mawe, wakachukua mwili na wakasema watapeleka Tawa mochari na kesho watarudi kwa nyumba ambao kesho ni leo. Kwa hivyo hiyo ndio tunajua kuhusu Purity. Hapa kulikuwa na watu wengi, na vile the situation vile ilikuwa, haingekuwa rahisi kuangalia kuanza kuuliza ni nani amefanya hii. I was just try to control the crowd ili askari waweze kufika, kwa sababu ilikuwa siku, hakuna taa na hakuna kitu tungefanya. Lakini baadaye niliweza kuuliza familia wale wamefanya hiyo kitendo, wakaniambia wakati walikuja waliingia kwa mboma na wakaanza kushughulikia Purity apelekwe kwa hospitali, na pengine wale watu walikuwa wamekuja kuokoa hiyo familia kutoka nje ni wanaopewa ndio walifanya hiyo kitendo.
My name is Dr. Lugogo Athman. I'm a medical officer at the Makueni County Referral Hospital. Today, in the wee hours of the morning, we received a patient who had sustained several cut wounds to the head and to the upper limbs. We resuscitated and took the patient to theater. In theater, we did surgical toileting and debridement. Unfortunately, on the upper arms, the cuts were too deep and we had to amputate from the wrist region. At the moment, the patient is stable and we are managing wounds post-op, awaiting psychological and psychiatric support so that the patient emotionally can be stable. The patient is going to be in our facility for the next 1 to 2 weeks so that she completely recovers as we await more on the psychological and psychiatric evaluation to see how stable she is so that we discharge her. The severe injury on the arms which she sustained when we received her, The arms were only being held by the skin and they were completely chopped off. So that was the main reason why we actually had to amputate both arms.